Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, namba 2, namba 3.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini
Joko hata.
Eh?
Bwana.
Jumuiya ya wenye connection Tanzania.
Walipata wanasema na ahueni na nafuu baada ya kuja kitu kikubwa kaja kaziba kila kitu. Ukiwa na kitu kikubwa.
Jiwe Kota.
Jiwe Kota.
Bwana, nimekaa hapa Daudi wa Kota ana swali lake, nilikuwa nasoma message yake Daudi wa Kota.
Na mafans wengi sana Daudi wa Kota.
Daudi wa Kota bwana anakwambia kwanza ame appreciate ujio wako kiutofauti, lakini kubwa ametaka kujua.
Aha.
Anakwambia hii jambo ameuliza ambayo najua ni swali unalikwepaga sana. Amekwambia umeanza sasa hivi kuonekana shata shata na mama. Penzi shata shata. Anasema kwa nini sasa hivi imekuja hivi shata shata? Mwanzo alikuwa shata shata hivi. Kuna nini hapa katikati? Mama kajiongeza au wewe umejiongeza?
Hamna, wamebahatika tu kutuona tuko hivyo, lakini sisi mara nyingi tunakuwa fresh tu.
Na mama.
Tunakuwa shata shata mpaka shata.
Okay.
Umeelewa?
Shata shata mpaka kashata.
Lakini sasa wao wamebahatika kutuona wakati huu, lakini siku zote inakuwa hivyo.
Okay.
Maana kuna watu walikuwa na imani.
Hivi nakwenda na Shemela kwenye shows, events, huoni kama unamchosha labda na hizi mbanga za kiburudani?
Sijawahi kwenda naye kwenye wapi?
Umeenda naye moja bwana. Nimekuona Arusha.
Arusha tulikwenda kwa sababu ya mimi nilikwenda kwa sababu ya kumsupport na nini, lakini pia niliwapeleka kwenye matembezi.
Na umeenda kutembea.
Mkaenda Ngorongoro, wapi Manyara nini?
Tulikwenda kutembea kidogo.
Acha.
Wewe unamtoa wife na wewe.
Mbugani?
Wewe mtu gani? Yaani vitu sio kwa nini ujifunzi?
Mlikuwa mbugani?
Nilikwenda kumsupport Mheshimiwa Gambo. Si unajua pale watu wa Arusha mjini wanatakiwa wafanye jambo la ukweli.
Okay.
Wajiongeze.
Wajiongeze.
Aha.
Kwa hivyo nilipokwenda huko nikapata hiyo fursa ya kwenda kutembea tembea sehemu zingine pia.
Okay. Sawa sawa.
Bwana, swali lingine ambalo limekuwa kubwa hata kwenye comment yangu naona linakuwa linaendaenda kwenye page yangu ni wakati huu sasa hivi, wakati wa tumeona watu upepo ulihama hapa katikati, upepo mwingi watu wakawa kama vile wanaangalia kwenye siasa hivi, upepo mwingi yani msanii akiperform kwenye siasa yani vile wanaangalia hivi.
Yeah.
Na kuna wasanii wanajipima uwezo wao wa kufanya show kwenye majukwaa ya labda ya siasa au majukwaa ambao wanaletwa watu na kitu fulani.
Siasa. Yeah.
Je, ni sahihi msanii sasa kujipima kusema mimi najipima performance yangu labda nimepiga uwanja wa Uhuru au performance yangu afu ile anaibeba inakuwa kama ya kwake bwana. Mimi hivi unahisi ni sahihi kujipima au watu tu pale kwa sababu wapo pale itabidi tu wacheze? Wewe unahisi ni sehemu sahihi ya kujipima?
Kujipima ni kwenye kufanya kitu cha kwako mwenyewe. Huko ni kujipima. Kule ni kwenda kuparticipate tu, support mambo ya chama na nini, kwa sababu mimi binafsi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ninapokuwepo pale na nafanyaje?
Unakuwa umesupport.
Nimesupport. Kwa hivyo watu pia wanapokuja napata burudani, unajua unaposikiza sera kutoka kwa wagombea, lazima kidogo pia na maji kidogo upate na burudani kidogo, usiboeke.
Shika ya kwako.
Pangani.
Pangani.
Umeelewa bwana?
Pangani ya kwako.
Usiboeke. Umeelewa? Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kuwepo anytime, lakini sasa katika swala la kujipima, fanya ya kwako.
Ambao ukifanya ya kwako sasa ndio utasema bwana mimi performance yangu uwezo wangu nimeweza kuleta crowd hii hapa.
Sawa sawa.
Yeah. Hiyo ndio sawa.
Nilikwambia wewe huyu ni mbishi sana Sudi. Mimi nilimwambiaje, huwezi kumpima uwezo wa msanii useme tumeje tuchukue tuchague msanii baada ya kuona kaitwa tu kawa invited sehemu. Anzisha wewe show yako kisha jambo lako lile tuonyeshe ukubwa wako.
Fanya jambo lako.
Mimi naamini wananchi wanakuja pale kutokana na kusikiza sera, lakini vile vile pia burudani pia wapate. At the same time, unajua wakati mwingine unapokuwa unakaa tu muda mwingi unasikiza sera pia usije ukaboeka na nini. Kwa hiyo wanafanya vizuri kwa kutumia vyama vinafanya vizuri kwa kutumia wasanii vile vile, kwa sababu ni part ya burudani. Hata unapokwenda kwenye kuoana, kuna harusi, kuna vitu vya kuzungumza, introduction na nini, lakini vile vile kuna muziki, kuna burudani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo linakuwa linakwenda sawa kabisa inavyotakiwa.
Burudani kidogo itawepo.
Sawa sawa.
Ali, kwa nini Kigoma hujaweka mafuso? Yaani tulikuwa wote Kigoma, mimi mwenyewe nilikuwa hapo Kigoma. Kwa nini una ujasiri unautoa wapi ujasiri? Kwa sababu Mafuso
Mafuso ni nini?
Mafuso ni kuweka watu, kuandaa watu kwa ajili ya kuja kushangilia.
tushazoea ukiweka mafuso yani tunakusanya watu kuja kushangilia. Kwa hiyo huwa unaandaa watu wanakwenda mafuso.
Kwani kuna watu wanafanya hivyo?
Mafuso yapo bwana wewe vipi bwana wewe?
Mwijaku anawajua.
Unajua ulipata wapi ujasiri wa kuto, kwa sababu nakumbuka mimi nimeingia Kigoma umepumzika zako hotelini.
Ndio.
Yaani mpaka unatoka, mimi nimetoka nimefika pale tukakutana chini, upo umerelax, sioni harakati za mafuta. Unapata wapi ujasiri wa kuto kuandaa mafuso? Kwa sababu sasa hivi tunajua vizazi sasa hivi huwa mafuso yanafanya kazi. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuto kuandaa mafuso kwenye show zako?
Kwanza kabisa ni kujiamini na vile vile ndio kujipima kwenyewe huko. Umeelewa? Kujipima kwamba unakwenda wale watu wanakuja kwa sababu yako, kwa sababu nimefanya muziki muda mrefu. Na lengo sio kwamba kwenda na kujionyesha kufanya nini, ni kwenda kuwapa burudani. Unapowaburudisha sasa wale, ndio unawachanganya mpaka akili yao, mtu anaona kabisa kweli na mapenzi yangu mimi lazima niende nikamnukiwe. Ali at least nimshike. Umeelewa? Na kweli hata kabla hujaimba yani ni fujo huko kwenda mbele.
Hata kabla hujaimba hapo.
Zile fujo zinasababishwa na mapenzi. Umeelewa? Sio kwamba kuna, sio mpaka ucreate na nini na vitu kama hizo, hapana.
Mafuso nini?
Hayo ndio mafuso. Yeah, kwa hivyo sio mpaka ucreate na nini.
Mafuso.
Kwa hivyo yani naona haikai sawa. Kwanza unajidanganya wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu feedback inakuwa haiji vizuri.
Ndio ubishi wako.
Mimi kusema ukweli nilishtuka na nilishangazwa na tukio ambalo lilitokea. Tulikuwa uwanjani kule na lile vibe ya makundi ya watu kwenye bodaboda, kina mama, watoto, wazee, vijana wanavyokimbia kwa zaidi ya kilomita 5, 6 hivi au 7, siwezi kukadiria vizuri, lakini mpaka kituo cha polisi mpaka hotelini.
Watu walikuwa wanakimbia nini
Wewe ile nataka kupata picha ndani ya kichwa chako, ulikuwa unawaza nini? Vurugu zitatokea ama itakuwa na nini? Kwa sababu pale mfano angeumia mtu inarudi kwako.
Yeah. Kiukweli sikuwaza hilo. Sikuwaza kwamba mtu akiumia narudi kwangu, lakini nitajisikia vibaya kwa sababu ameumia kwa sababu ya msafara ambao nimeusababisha, umeelewa? Na hiyo yote pia ni kwa sababu ya mapenzi. Nimejua kabisa kwamba Kigoma ni nyumbani na watu wa Kigoma wako very updated katika swala zima la burudani, wanatusupport sisi wasanii wao, wanatupenda na nini na wanapenda muziki.
Okay.
Unajua asili yetu, asili ya watu wa Kigoma, mipaka yote ambayo imezunguka kule Kigoma ni watu wa muziki muziki. Umeelewa?
Kabisa.
Ni watu wa muziki muziki, watu wa talent.
Naingia studio. Naingia studio, naingia.
Umeelewa? Watu wa talent, watu kuna wengine mabondia, kuna ma beautiful, yani watu wako fresh, yani michezo nini na nini.
Michezo.
Kwa hizo mambo ziko nyingi sana. Umeona?
Okay. Moment kama ile imewahi kutokea ukiwa katika mji mwingine?
Ndio. Tabora ishanitokea, imenitokea Mtwara, imenitokea sehemu nyingi sana.
Tabora niliona ile.
Wapi tena sehemu zingine tulikwenda? Mwanza imenitokea, Geita imenitokea, imenitokea tena sehemu gani? Unajua mimi si mtu wa kupiga tour sana mikoani. Wapi tena tushafanyaga? Iringa imenitokea, Iringa pia nyumbani, Iringa ni nyumbani kabisa.
Iringa.
Wapi tena Mbeya ishatokea. Wapi tena Songea ilisha kunitokea, Ifakara imetokea.
Okay.
Bwana umeona sehemu hizo zote hizo. Na hakuna hata fuso.
Bukoba ndo kama vile isha kunitokea pia.
Bukoba, okay, yeah.
Na hamna fuso.
Wapi tena ni sehemu nyingi kwa kweli, sehemu nyingi, lakini katika miambao ya pwani, watu wa pwani tuna jinsi ya kumpokea mtu.
Okay.
Sio kwamba wanaringa, hapana, kuna jinsi ya kumpokea mtu.
Sawa sawa.
Bwana Blize, kumekuwa
Na madhara hamna kokote ambako kumewahi kutokea mtu kuumia ama maafa ya namna fulani?
maafa.
Bukoba, ati Bukoba, Kigoma kuna mtu alitaka kugongwa na gari ambayo tulikuwa tumepanda kwa sababu alikuwa anaikaribia, yani anasahau kabisa the way alivyokuwa ananiangalia, anasahau kabisa kama anaendesha bodaboda. Akaingia kwenye tairi hivi kidogo. Akakanyagwa sijui mguu, nadhani alichunika kidogo tu, lakini nilimpa pole sana kwa kweli. Akaniambia nimeumia kwa ajili yako, nikamwambia naomba unisamehe. Ila tafanyani.
Ndo mahaba yo, mahaba.
Kwa hivyo sikuwa na jinsi.
Sawa sawa.
Yeah, lakini pia vile vile Bukoba kuna watu walivunja ile barrier ile, wakawa wananikimbiza hivi. Yaani wana huyu si ndio chances ndio hii hapa sasa.
Na.
Tumuwai.
Okay.
Halo. Kwanza nilianza kukimbia mimi kwanza, nikaona hawa wanavunja sasa hivi. Kwa walivyokuja wale nini na nini, lakini yote ilikuwa ni mapenzi, sio kwa ubaya nini. Lakini askari walitokea pale ndio wakaanza kupiga watu sasa, kwa sababu walikuwa sasa wangeweza kuni yani ninge halo.
Huyu ataka kuondoka na mkono, huyu ataka anyofoe pua.
Imradi akae nao tu. Unaona Kigoma kuna mtu alikuwa yani kwa sababu kuna mama mmoja alinifurahisha sana Kigoma. Yaani ulipita kama hivi.
Shika uone, yani kaushika hivi mkono, nikasema Aidan akawa kwenye kazi.
Ah, yule jamaa.
Akaambia asiingie, kama Aidan mwache, mwache. Mama katimiza ndoto yake kubwa. Yule mama katoka peka pembeni akatulia zake. Watu tunapata pale. Kakushika hivi kalaba, nafikiri hajauosha mkono.
Mungu wangu.
Lakini nimekuja kugundua kuwa na hakika nimekuja kugundua kuwa mapenzi ya dhati kwa
Hawezi kwa kauosha mpaka leo. Ataka kauacha vile vile.
Hata hapa Dar lakini pia shatokea.
wasanii wetu.
Wakati tunakwenda hivi nani Chamanzi hivi juzi kati kwenda kutangaza jezi za Azam.
Ile. Yes.
Kuna mtoto mmoja nilimwonea hata huruma, yani mpaka nilimwonea huruma. Unajua kutokea pale ile njia sijui na kitatu pale mpaka katika uwanja wa Azam Complex. Ni mbali. Ni mbali yule kijana, yule kijana alikuwa anakimbia mpaka nikatamani tena nimfungulie aingie kwenye gari.
Kilomita za kutosha.
Lakini sasa ndio sikuwa na hiyo time, maana ningeshuka tu pale ningenigombania. Watu walikuwa wengi. Kwa hiyo ni mapenzi tu yote.
Sawa sawa. Hivi kuna namna gani ya kulink na mashabiki zako ukiachana na kama sasa hivi mfano ukiwa umetoa ngoma, umeona na wao kucheki, kuna namna nyingine labda unakutana ama una link na mashabiki wa Team Kiba?
Mapenzi ya dhati.
Zamani tulikuwa tunafanya dinner ama tunafanya lunch, tunapiga story pale na wao, at least wajisikie kama tuko pamoja na nini, lakini sasa hivi imekuwa ngumu kutokana na mambo ya corona. Tumepata njia nyingine ya kufanya hivyo. Tunaweza kufanya kama nilifanyaga ile nani live talk ya nani katika YouTube, na vile vile Instagram, ila kesho nitafanya TikTok live.
YouTube, okay. Okay.
Nimeona.
Nitaongea na watu wetu mafans yote nataka kujua chochote, kutaka maswali au kutoa hongera na vitu kama hivyo, aniambie jinsi gani ameona video na changamoto gani ambazo mapokeo yamekuwaje.
Mapokeo yamekuwaje?
Kwa hiyo kesho nitajua.
Lakini mbali na hapo Sudi, kabla sijamruhusu King kuendelea, nimepata comment zimekuwa nyingi, watu challenge wanazoniambia. Kwanza wengine wanakwambia nyimbo nzuri, tunaenda kuombea mkopo hiyo benki. Anaitwa Abdalla Pelembela anasema ana nyumba anaenda kuombea mkopo. Lakini comment nyingi zimekuja zimesema hapana, Mwijaku tukisema tuweke challenge ya kudance, kuna watu tutawanyima nafasi. Wanasema kudance watu wamekuwa wana dance sana. Kwa mbele yako hapa si King Kiba, naomba tutangaze azimio letu kama wazee wa Mbanga. Sisi tunataka tuchukue vijana wa kurap ndani ya beat hili la Mediocres. Tutachukua vijana 10. Lakini kwa vijana 10 tutachagua mpaka watano.
Tutawachuja mpaka watano. Alafu tunawachuja tena
Kisha watano mpaka watatu ambao tutakuletea kwako kwenye peji yako, tumtafute mshindi.
Sawa.
Na mshindi sisi tunarudia tena, sisi kama wazee wa Mbanga tutatoa laki 5.
5. 500,000 na uwezo wa kwenda kurekodi.
Marefu hapo eh.
Anaweza kwenda kurekodi.
Marefu sana 500,000.
Kwa hiyo uwezo wako kuonyesha. Kwa hiyo na ili shindano na umeshapata, na ili shindano litaanza immediately kesho asubuhi.
Yes. Na kwa mujibu wa Aidan pale, manager anasema kwamba 500,000 na ngoma moja.
Kwa hiyo
Si ndio? Mshindi anapata 500,000 lakini anapata nafasi ya kurekodi katika level za King, yani urekodiji huo usimamizi wake.
kwa 5 ngoma moja. Unauliza tena. Usimamizi wake nyuma. Yaani King anakuwa nyuma na kusimamia. Sasa bwana, wewe ndio umeshinda, wazee wako wamekabidhi mzigo wako, unatakiwa usimamie urekodi. Sasa Kiba yuko nyuma, unategemea nyimbo itoka kawaida.
Huwezi jua, unaweza ukapata nafasi ya kupigiwa chorus na King kama King yeye mwenyewe, au na Tommy Flavour au na Keituga.
Lolote. Chochote kinawezekana, chochote.
Bahati iliyoje hiyo. Chochote kinawezekana.
Na ya Mungu mengi. Aida anaweza akaamua hapana, kwa uwezo ulioonyesha njoo hapa.
Video
Anamvuta
Anamvuta kabisa, unaingia Kings Music.
anamvuta ndani ya nani?
Ya Mungu mengi.
Okay.
Kwa sababu katika maisha fursa inakuja mara hii.
mara moja.
Moja.
Na sisi kama wazee wa Mbanga tupo chini ya kama tupo tunazungumza na mbele ya mfalme na limeridhiwa hili. Nafasi yako Mtanzania, kokote ulipo. Hii nafasi yote atupendelee watu wa Dar, kokote ulipo.
Mashabiki ya wengi wa muziki wa kizazi kipya wamekuwa mara kwa mara, ambapo Kiba ukitoa ngoma wamekuwa wakija na malalamiko, na hata sasa hivi Daudi Wakota pia ananiuliza, anasema kwa nini ngoma yako video ukitoa YouTube unakuta views inapanda mara inashuka au ina stuck.
Nadhani hiyo ni tulizungumza sana sana sana. Hiyo ni traffic ambayo inasababishwa na watu kuangalia video mara kwa mara, au vile vile mtu anaangalia video hamalizi video, anataka kurudia tena,
Kurudia.
Kurudia tena.
kwa maana kwamba anaongeza viewers, unanielewa? Anaongeza viewers hao ni mafans. Umeelewa? Kwa video unatakiwa kuiangalia uenjoy, endelea kuangalia video hata ukiisha, hata baadaye utaangalia vitu kama hivyo. Kwa hivyo ile hamu ya kuona kwamba mimi nataka viewers wafike na ile kidogo kama inawazingua na inawakera wakiona kwamba mbona viewers wanapungua, kwa sababu YouTube wanalipa, umeelewa? Kwa hiyo they need to make sure kwamba tunalipa hii kweli imenani. Kwa hivyo unaona pale Kwamba hawa watu wanaangalia video lakini hawamalizi kuangalia video. Umeelewa? Yes.
Ah, okay. Kwa kumbe ni muhimu ukianza mwanzo mpaka mwisho.
Angalia video, enjoy. Angalia video, maliza yote.
Yaani usiingie pale kwa malengo mengine.
Basi inaweza no.
Ingia.
Kwa mfano mimi huwa nikiwa naangalia nataka kusikiliza labda vizuri mstari fulani ama kukremisha, nachokuwa nafanya lengo sio kuongeza tu views, yani kwamba hemu hapa msemaje hapa hivi, yani narudia rudia.
Anarudia Muda mwingine hapa kasema nini hapa? Hivyo.
Kwa hiyo kwa lengo sio kutaka kuongeza views, lakini lengo na mimi niuelewe wimbo na niburudike nao.
Hivyo Sudi, sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaenda labda mwanzo mtu kaniongelesha hapo kati, naona ai, ngoja tu nianze tena upya.
Wanataka ile kushika haraka ile mistari. Hiyo ndio sababu.
Kama mimi nimeushika ule nacheza, sichezi na dadangu, nacheza na dadako.
Okay. Nacheza na dadako.
Kwa kama hujashika neno linalofuata unarudia.
Video ka. Ah, nimerudia sana.
Haujamaliza video.
Nimerudia. Na bado kidogo nipate ajali unajua.
Ao.
Kwa sababu unakumbuka nyimbo inatoka natoka na move sehemu sasa, na wewe ulituvuruga sasa. Hatukujua kama mzigo unaachiwa sikio. Kwa hiyo umeachiwa tupo barabarani hivi. Hamadi. Nishukuru tu ya Mungu mengi. Kwa sababu ndio nikurudia nilipiga kelele.
I see. Ingekuwa mediocre.
Usifanye hivyo. Hii kwa mediocre tayari hapo. Hebu.
Video ya Milioko umeiangalia mara ngapi?
Mimi binafsi haifiki mara 10 kwa sababu tayari nilisha, lakini nyimbo nasikiliza sana kwa sababu
Sema una utani na Manchester wewe.
Basi mimi nimekupita kumbe.
Yaani mwa kutuvuruga kwa kutuwekea lile.
kwa nini? Ile mavazi.
Ah, zebra
Umewakilisha vizuri. Hey!
Ile imetokea.
zebra.
Maksudi, maksudi.
No.
Anawavuruga.
Hapana, imetokea tu, imetokea black and white, ilikuwa ni theme ya black and white.
Ah, si watu wa Liva.
Ndio maana umeona tumefanya vile na yule mbuzi Milia alikuwa pale.
Mbuzi ndo Mediocre.
Mbuzi ina stand kama God, the great of all the time.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nimeweza kumweka pale. Ni ubunifu fulani ambao tumeona tufanye na wale wanawake wamekuwa painted kabisa, nadhani umeona. Na tumetumia ile msichana ambaye amevaa kama Cleopatra wa Misri.
Okay.
Ameonyesha creativity fulani muonekano.
Hivyo una creativity department kwa sababu nimejaribu kufuatilia video zako, haurudii idea wala hukopi idea. Una creative department?
Binafsi no, of course nashirikiana na timu yangu, lakini binafsi napenda sana kitu unique, kitu ambacho tunakaa tunatengeneza na mtu atafikiria kwamba, yani nataka watu watuige sisi, sio sisi kuwaiga watu
Kiwe cha kwanza duniani.
Sio bwana.
wengine.
Jibu zuri.
Na wanaoiga unajua wanapataga changamoto Mwijaku, mara YouTube mara wameitoa, mara wameirudisha, huyu ka claim, huyu kafanya vile.
Nataka watu vibaya mno. Lakini nimekuja kugundua kuwa wanaiga ili kule waseme waende wakaangalie, kumbe wanajishusha wao. Yaani hivi mimi nikichukua kofia yako nikivaa, wewe watu wako sasa mko tukaangalia ile kofia kweli ni ya ndugu yetu. Kwa hiyo kumbe ni technique, lakini hajui wanajiua. Na dhambi mbaya sana kumchukua mtoto darasa la kwanza ukamfundisha haramu kwa halali, halali kwa haramu. Ni dhambi mbaya sana. Unamkuza katika makuzi mabaya. Chukua hiyo nimekupa leo hapa.
Asante.
Chukua hiyo kama mtu mzima DC nimesema.
Naichukua hiyo.
Dhambi mbaya itakutafuna tu iko siku.
Chupa la Mediocre nani kalifanya?
Jordan, Director Jordan alishoot ile video ya nani ya Tommy Flavour ya kwanza nilifanya naye Omukwano.
Jordan ule wa Morogoro?
No, wa Marekani.
Ah, Marekani.
Wewe vipi bwana ndugu yangu? Wewe fikiri kila kitu fikiri wepesi wepesi tu.
Marekani.
Wewe video kama hiyo, wewe video umeangalia mara mbili? Umeangalia mara mbili?
Of course naona nani. Ndio maana nataka kushangaa yani.
Angalia touch na taste za mule. Unaona kabisa hivi vionjo vina uonjo fulani, udamu udamu fulani. Una feel na ile mediocre kaa na kupa serious hapo. Kaa uwe na mwandani wako. Mwandani wako atakwambia mediocres wote hadi mtaani kwenu.
Kivipi?
Atawataja, ukisikia wimbo unawataja.
Atawataja viazi wote.
Wote viazi anawataja.
Wanaofanya nini sasa?
Viazi atawataja. Bwana yule fulani yule ni mediocre.
Yaani wewe mfurahishe mediocre wako, yaani mwandani wako ili akutajie viazi.
Aha.
Viazi. Unasikia tu faili inakuja. Huyu, we, huyu, we.
Mediocre.
Acha hatari.
Na sababu?
Sababu maneno yanaimbwa huko. Yaani unaona sasa vitu vinavyofanya ndio watu wanavyofanya. Kama sema huyu yumo katika hii timu. Unauliza tarabu Pemba, tusichoshane mdogo wangu. Nenda ka video kaiangalie. Eh bwana, tumetoa nafasi kwa watu wa kurap, narudia tena. Msije mkasema mjapewa nafasi. Tumetoa nafasi sisi kama wazee wa Mbanga.
Yep.
Una uwezo wa kurap vizuri. Chukua beat la Mediocres, unalisikia hapo. Chukua beat lile, nenda nalo, tambaa nalo kwa maneno yako, tambaa nalo kwa ladha yako. Kisha utakachokifanya atutagi. Sisi tutalichukua lile na tutalipost, tutachagua ngoma 10.
Ndio.
Katika 10 tutachagua 5. Katika 5 tutachagua 3 ambazo tutaziwakilisha kwa King, na zile ndio tutaenda nazo kutafuta mshindi mmoja ambaye atapata kiasi cha Pesa 500,000, lakini pia atapata Ngoma moja kurekodi.
ngoma moja.
Na ukiwa unarekodi upo nyuma yako yuko Aidan, yuko King. Sasa imagine
Yuko DC.
Yuko DC, Mbeya kimataifa.
Bwana Breezy. Imagine vile vitu utakavyokuwa unaelekezwa, ngoma itakayotoka hapa. Halafu ya Mungu mengi narudia tena. Ya Mungu mengi, hujui siku wala saa. King anaweza akafurahishwa tu kaamka vizuri. Shemeji kamfurahisha akamwambia huyu mwinkeni kabisa huko. Unakuwa unatupita tu unatuashia vumbi. Fu! Fu! Kwa hiyo hiyo nafasi hiyo tusiichezee.
Ni ruksa kwa Mediocre kufanyiwa remix.
Kesho inaanza.
Lazima wawasiliane management na cheki na uongozi kwa sababu kuna protocol.
Wacheki na uongozi.
Protocol lazima zifuatwe. Yeah.
Kabisa. Na nimeona Wakenya kuna dada mmoja anaitwa Kayla, huwa anapenda sana kukopi.
Sawa.
Nimeona katika comment nyingi anakuja kupost nyimbo anasema hivi, napenda kurudia wimbo, napenda kurudia. Nimependa ustaarabu wake wa kusema naomba kurudia wimbo. Japo si hatuna mamlaka. Sasa Aida tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kupitia comment kwa sababu watu wengi wanaomba, lazima uwape protocol kusubiri, kwa sababu tusikurupuke tu. Utamaduni tulikuwa tumeuzoea zamani kiholela holela, lakini sasa hivi kidogo sheria zipo zinachukua mkondo wake. Kwa hiyo tujipe nafasi tufate protocol.
Yes, yeah.
Breezy, una lolote?
Lolote mi nasoma comments za washikaji zetu huku kutoka kwa Jackson Rogatus wa kitabu cha kwa Buruda anasema kwamba kuna fununu kwamba King una kolabo nyingi za kimataifa umezichimbia tu ndani, lini zitakuja zitoke?
Muda utakapojiri. Muda utakapojiri.
Muda utakapojiri.
Alafu hili swala nimeambiwa kweli unarekodi sana afu nyimbo unakaa nazo. Unasikiza wewe na familia yako. Kwa nini unatufanyia hivi bwana?
Si kila nyimbo ina season yake. Kila nyimbo ina season yake. Hivi unaona hapa, unajua kwa sababu ya campaign. Watu kidogo wanasikiliza sera na nini, tumeona kama kidogo
Tuwachangamshe.
tumeenda kisiasa zaidi hapa. Unajua watu wanahitaji kuendelea kupata maisha bora kutoka kwa viongozi, umeelewa?
Aha.
Wagombea, umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo la msingi ni kwamba pasipoe sana, tumetia ndimu kidogo.
Na ndimu imewafikia kweli.
Okay.
Chechuke.
Ndimu imewafikia.
Sawa sawa.
So yeah.
Si tunashukuru kwa muda wako kwa kuja ndani ya Wazee wa Mbanga, na hii hapa ni kwa mara ya kwanza.
Kama ya kwanza kabisa.
Yes, na tulikuja Kigoma kule tukaenjoy kinoma noma.
Tulitisha sana.
Bwana wazee wa Mbanga mlitisha sana kiukweli.
KVIP kwenye ndege.
Tulienjoy sana.
Sijawahi kutoa shout zenu, lakini kiukweli mimi mnajua kabisa I mean it.
Okay.
Na wakubali wazee wa Mbanga walikuja
Peace.
Jamani mnasikia?
wakasupport kwa gharama zao, kwa kila kitu chao walikuja wakatusupport na tukakaa pale tukaenda mwanzo mpaka mwisho.
Kabisa.
Basi mambo yakafanikiwa na wakajionea maajabu yaliyotokea kule, hakukuwa na mafuso.
Kabisa. Hiko ndio nilichojivunia. Kwa sababu mimi nilichokuja kikubwa kama DC, nilikuwa nataka niangalie Fuso.
No mafuso.
Sijui maisi. Kwanza na ningeona ungesema tunaenda na treni, sijui anabebwa nani. Anabebwa nani? Ai bwana, mimi ningeambia sijui tukae chini.
Mavixen wote.
Yaani ungetubebea mavixi sijui nini, ningekaa chini. Lakini nikaona hii sasa sheria kwanza wote tulifly.
Na haikuwa bure kiingilio.
Tulipaa.
Haikuwa bure, haikuwa bure pale.
Na haikuwa bure.
Kuna dada mmoja alikaa mlangoni, naambia dada saa 9. Ishia huko huko Mwijaku. Hapo una hela unaingia. Saa 9 imagine.
Sawa sawa.
Anakwambia una hela unaingia, una hela kaa nje usikie sound tu. Yule baba nilimpenda sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona mule hamna bure.
Nilipata taarifa ilibidi hizi tickets zikaprintiwe mara tatu usiku ule ule usiku cause matarajio ya promoter yalivuka kiwango.
Bwana.
Kwa hiyo mara ya kwanza akaenda kuprint tena, mara ya pili saa 3 usiku hiyo, mpaka mara ya tatu akaenda kuna nini.
Alivuka. Na mimi nilikubali na hicho kitu.
Kuna kamanda mmoja alipita backstage, unamkumbuka, akana tunongoneza pale akatuambia, bwana, wamekuja watu wote katika uwanja huu, wamekuja watu wote ndani ya Kigoma kufanya shows, na mimi nimekuwepo hapa kwa takriban miaka 5.
Kabisa namkumbuka wewe. Tanganyika.
Anasema hiki ambacho nakiona leo hakijawahi kutokea, katika upande wa kwanza mwitikio wa watu ambao walijitokeza pale uwanjani, lakini pia na vile vile ile vibe, yani watu wamekuja, yani ile kwamba yani wanasubiria kushangilia, na akaniambia kwamba kwa sababu wao wanahusika na ulinzi na usalama, anasema hajaona kama hivyo wanavyosema Mwijaku yale mafuso sijui mabasi ya kuleta watu kwa ajili ya kushangilia na nini na nini. Lakini akaniambia kimoja pia kinachomshangaza zaidi ya yote ni kwamba hakuna wizi, lakini pia hakuna vurugu.
Watu walienjoy sana.
Watu walienjoy na yani ilikuwa wao pia walikuwa wanapata urahisi, yani ile wakiwatuliza watu, yani ile wametulia, akifanya hivi nini, na hakuna matukio ya Unajua
Enjoy.
Ni sawa na Mheshimiwa Rais alikuwa akiangalia ile, alikuwa akiangalia.
Nakumbuka nakumbuka.
Akakupigia simu. Alikupigia simu ukiwa hotelini ama ukiwa backstage pale?
Nikiwa backstage wakati nimeshuka, akaniambia bwana mwanangu nimechoka sana lakini ilibidi tu niongee tu na wewe hapa sasa hivi maana nimeangalia show na enjoy mpaka basi.
Angalia.
Ila sasa majukumu ya kesho na kazi kubwa na nini.
Haiwezekani. Acha.
Kwa hiyo ni mpenzi wa muziki wetu, mpenzi wa muziki, anatusupport kwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nilifurahi sana.
Unaona na kofia tena juzi hapo kavalishwa.
Na kitu kikubwa sikufiche
Kofia.
Ipo ile naiomba.
utaipata.
Sasa zawadi haigaiwi tatizo.
Kweli?
Zadi mwiko.
Unaweza ukagawa watu tusafirie hiyo.
Mwiko, mwiko.
Oh.
Mwiko. Mwiko.
Lakini anaweza akakupa. Si unajua rais ni mtu wa watu bwana.
Takutana naye wapi mimi?
Anaweza akakupa bwana. Kofia anaweza akakupa. Hana noma.
Bwana, mimi ni kabla
Hana noma.
Labda basi no, atualike hapa King nyumbani tukapigie picha tu.
kutoa kweli bwana, kweli. King bwana ila kweli.
Tukaipigie picha tu.
Naomba mwaliko rasmi.
Get out of them sugar.
Tukapigia picha tu, tunasimama hivi ilipokaa hivi pale pale ilipokaa.
Pale pale atuondoke nayo.
Tupige picha. Tunaomba ridhaa yako.
Nitawastua basi. Nitawastua, nitawaalika.
Lini sasa? Kwa sababu mambo ya kufuata management bureaucracy, Aida anakwambia andika barua.
Sisi tuna kazi kubwa sana ya kufanya na kutafuta mshindi wa hip hop katika hili, unaelewa?
Ukishaandika barua. Kabisa, kabisa.
Basi tukimleta mshindi tunakuja kupiga picha.
Tukimleta mshindi.
Mshindi sana anaitwa rasmi, kwa hiyo lazima afike katika ofisi husika. Wazee wa Mbanga.
Lakini picha lazima, picha lazima
So yeah.
Sawa sawa.
na kofia. Mimi bwana nataka nitoe shukrani zangu siku ile Kigoma, nimalizia Kigoma, nimepanda kwenye stage na ndugu yangu.
Ndio.
Niliona vibe ya watu, niliona roho za watu wanaopanda kitu kizuri.
Wana mapenzi sana watu wetu wa Kigoma.
Nimekuja kugundua kuwa Watanzania wanakosa mziki mzuri. Sasa kama watu wanasema unakula vya haramu, siku akila cha halali anajuta, Mungu wangu, kwa nini nilikuwa nakula vya haramu? Ndio ulichokifanya Kigoma. Mimi am sure ndio maana Kigoma hakuna mtu yote anaenda kufanya show kwa wakati huu baada ya yeye kwenda, kwa sababu anajua nilizoea kuwalisha vya haramu, sasa niliwalisha vya halali. Watu sasa hivi Kigoma wanapenda tu kusikia mziki.
Mzuri.
Yaani sio ananifokea. Maisha ananifokea, nyumbani nafokewa. Wapi kwa kama sisi tulioa tukirudi tunafokewa. Kwani umechelewa hivi? Na kwenye stage nije unifokee? Ah, tunatoa hela.
Imba.
Ah, wewe. Imba mimi nikusikie, nimetoa hela yangu, imba. Imba nisikie. Sio naambia mimi. Yeah! Yeah! Ile bwana sio vizuri kikweli.
Okay.
Mimi nikushukuru na watendea haki hata kesho mbele za Mungu. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataweza kuchunga. Maana utaulizwa ulikuwa hela za watu wanatoa, kwa nini ulikuwa unawafokea? Lakini wewe ulikuwa unawaimbia, unaburudisha. Hiyo hauoni kwako. Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Yep.
Yeah baba. Okay, video iko tayari, kwa hivyo mnaweza mkaanza kwenda kuangalia YouTube na vile vile unaweza ka download app ya Audiomack ili uweze kusikiza muziki vizuri.
Yo.
Anytime unavyotaka unaweza ka stream na vitu vingine. Ila kesho pia nitakuwa TikTok na zungumza na fans kusikia mawili matatu kutoka kwao na nini, lakini mimi na enjoy sana kikweli na nimefurahi watu wameipokea nyimbo. Ndio hivyo imekuwa. Kwa hivyo lazima kidogo kindimu kiwepo ili kuweza.
Ndimu na sindano.
Na mimi nawashukuru sana wazee wa Mbanga.
Yes.
It was very positive vibe na nimeenjoy sana interview. Ila nyinyi mlitisha sana Kigoma. Asanteni sana wazee wa kazi.
Na yeye naliona.
Tunashukuru sana mzee baba.
Nashukuru sana. Ilikuwa hatari sana.
King kama king.
Yeah baba.
Bwana, DJ Peru tuachie tena nalo. Tena nalo kiba hiyo. Tena nalo hilo. Oyo.